Ni saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda. Karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, mashambulizi yanayoendelea kufanywa na Urusi nchini Ukraine yazidi kuwaacha watu bila ya nishati ya umeme.
It's almost pitch black. Much of the light is coming from the cars out on the streets, and people just have to be more careful moving around at night.
Tanzania na China zimekubaliana kukuza uhusiano baina yao kuwa ya kimkakati zaidi katika nyanja zote za maendeleo ikiwemo siasa, uchumi pamoja na ushirikiano wa kimataifa. Na katika gumzo hii leo tunaangazia uwepo wa mashindano mbalimbali kwa makundi maalum katika jamii. Je, ni kwa kiasi gani yanachangia kukuza uelewa kwa jamii dhidi ya makundi hayo?
Kwa kweli yameibua hisia nyingi sana na yameweza kujibu maswali ya watu wengi sana. Je, walemavu wanaweza?
Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Hamida Abubakari.
Asante sana Regina. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema mashambulizi ya Urusi dhidi ya miundombinu ya nishati kwa nchi yake imewaacha watu milioni 4.5 bila umeme kuanzia hapo jana usiku. Hii ni asilimia 10 ya idadi ya watu kabla ya vita kuanza nchini humo. Sambatenzi na taarifa kamili.
Katika hotuba yake ya video aliyotoa usiku wa kuamkia leo, Bwana Zelensky amesema mji mkuu wa Kiev na mikoa mingine 10 ya Ukraini imeathirika sana na ukosefu huo wa umeme. Katika wiki za hivi karibuni, miji mingi ya Ukraini imekumbwa na tatizo hilo baada ya mashambulio ya kuendelea kulenga vituo vya nishati. Wakati huo huo, shirika la Umoja wa Mataifa la kudhibiti nishati ya nyuklia duniani IAEA limesema halijapata dalili zozote za shughuli ambazo hazijawekwa wazi katika maeneo ambayo ilikagua, ikiwa ni kujibu madai ya Moscow kwamba walikuwa wakikagua vilipuzi.
Polisi nchini Nigeria wamewakamata wanaume 7 kwa madai ya kumshambulia na kumtesa mjane mwenye miaka 40 katika jimbo la kusini mashariki la Enugu. Kulingana na taarifa za polisi, mwanaharakati wa usaidizi wa kisheria amesema kundi hilo lilivamia nyumba ya mwanamke huyo baada ya kumshutumu kwenda kwenye msitu mtakatifu kuwinda konokono. Baadaye walimvua nguo na kumlazimisha kutembea mjini huku akimpiga kwa fimbo. Hata hivyo, mhasiriwa aliokolewa na kupelekwa hospitalini, lakini anaripotiwa kuwa katika hali mbaya. Waziri mkuu wa zamani wa Pakistan Imran Khan anaendelea kupata nafuu hospitalini baada ya kupigwa risasi mguuni kwenye mkutano wa kisiasa hapo jana Alhamisi. Mtu mmoja ameripotiwa kufariki huku kadhaa wakijeruhiwa baada ya mtu kulifyatulia gari la Bwana Khan risasi katika mji wa mashariki wa Wazirabad. Wafuasi wake walifanya maandamano katika miji kadhaa ya Pakistan baada ya shambulio hilo. Hata hivyo, serikali imelaani tukio hilo, lakini mmoja wa maafisa wakuu wa upande wa Khan, Rauf Hassan, ameshtumu serikali kwa kuhusika na shambulizi hilo.
We must speak out our mind on the basis of information, which has been provided to us in the past, from the state intelligence agencies, and other intelligence groups, which operate in Pakistan, in government and the So we have that information.
Ni lazima tuzungumze ukweli kuhusu habari hii ambayo tumepewa awali kutoka kwa mashirika ya kijasusi na makundi mengine ya kijasusi yanayofanya kazi nchini Pakistan katika serikali ya jeshi.
Consequently, we are well within our right to derive our conclusion and state so.
Kwa hivyo tunayo habari hiyo, tuna haki ya kufanya shughuli, tutaendelea kufanya hivyo, wala hatutotishiwa na serikali.
We are definitely going to do that. We're not going to be lame duck, to take anything by the government.
Na leo hii naona aibu kwa niaba ya serikali kwa vitendo wanavyofanya.
And today my head is bowed in shame and state so. We are definitely going. And today my head is bowed in shame.
Marekani, Uingereza, Kanada na Saudi Arabia ni miongoni mwa mataifa yaliyolaani jaribio hilo la mauaji. Taifa la Pakistan lina historia ya vurugu mbaya za uadui za kisiasa. Timu ya rais mteule wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva imekutana na maafisa wakuu kujadili makabidhiano ya mamlaka kutoka kwa Rais Jair Bolsonaro. Makamu wa rais mteule Geraldo Alckmin, ambaye anaongoza timu hiyo, alikuwa na mazungumzo mafupi na Bwana Bolsonaro kwenye makao rasmi huko Brasilia. Rais anayeondoka mamlakani Bolsonaro bado hajakiri hadharani kushindwa katika uchaguzi huo Oktoba 2 uliokuwa na ushindani mkali, lakini imeamrisha mchakato wa kukabidhi madaraka kuendelea, ikiwa ni ishara wazi kwamba amekubali matokeo. Lula atachukua madaraka Januari mwaka ujao akiwa ameahidi kufufua uchumi na kuondoa mamilioni ya watu kutoka katika umaskini. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Hamida Abubakari. Matangazo ya Amka na BBC yanasikika kupitia FM nchini Tanzania ni Radio Free Africa, Uganda ni Voice of Karamoja, Kenya yanapatikana kupitia Gaf Radio na katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Radio Muungano kule Beni. Aidha, unaweza kutusikiliza katika mtandao wetu wa bbcswahili.com na kwenye ukurasa wa Facebook andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda.
Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, rais wa Ukraine kama ulivyosikia katika muktasari wa habari za ulimwengu, Volodymyr Zelensky amesema mashambulizi yanayofanywa na Urusi katika miundombinu ya nishati nchini humo yamewaacha watu milioni 4.5 bila ya umeme siku ya jana jioni. Taarifa zaidi na Halima Nyanza.
It's definitely getting more precarious for pedestrians here in Kiev.
Ni sauti ya mwandishi wa BBC Catherine Byaruhanga akiwa katika mitaa ya mji mkuu wa Ukraine, Kiev, kujionea hali halisi ya maisha ya wakazi wake nyakati za usiku bila ya mwanga wa umeme.
We're in the center of town and as pitch black, much of the light is coming from the cars out. As you can see, it's almost pitch black. Much of the light is coming from the cars out on the streets, and people just have to be more careful moving around at night.
Taa za magari barabarani zikitumika kuondoa kiza kilichotanda, watu wakiendelea na maisha kama kawaida, lakini baadhi yao wakichukua tahadhari kutokana na taarifa za wengine kuumia kutokana na giza hilo. Kiasi cha watu milioni 4.5 ambao wamekosa huduma ya umeme kwa siku ya jana ni sawa na asilimia 10 ya watu nchini humo kabla ya vita nchini humo kutokea. Katika hotuba yake ya jana usiku kwa njia ya video, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema mji mkuu Kiev na mikoa mingine 10 imekumbwa na kukatika huko kwa umeme.
Лише станом на цей вечір споживання тимчасово за аварійним і стабілізаційним графіком близько 4,5 мільйонів споживачів
Kwa jioni hii tu karibu wateja milioni 4.5 wamekatiwa umeme kwa muda kutokana na ratiba ya mgao wa umeme uliopo, hususan katika mikoa 10. Kukatika huku kwa umeme pia kunawezekana katika mikoa mingine.
витримати
Kuendelea kuvumilia ugaidi huu wa nishati unaofanywa na Urusi na kupitia mtihani huu ni jukumu letu ambalo ni kubwa kwa sasa.
і таке це з основних зараз.
Katika wiki za hivi karibuni, miji mingi ya Ukraine ilikumbwa na kukatika kwa umeme baada ya Urusi kulenga kushambulia vituo vya nishati. Hali hiyo inafanya maisha ya wakazi wake kuwa magumu zaidi katika kipindi hiki majira ya baridi yakianza.
Ni taarifa ya Halima Nyanza. Tanzania na China zimekubaliana kukuza uhusiano baina yao kuwa wa kimkakati zaidi katika nyanja zote ikiwemo siasa, uchumi, masuala ya maendeleo pamoja na ushirikiano wa kimataifa. Makubaliano hayo yamefikiwa baada ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan jana huko mjini Beijing kukutana na kiongozi wa China Xi Jinping akiwa ziarani nchini humo. Awali nimezungumza na balozi wa Tanzania nchini China Mbelwa Kairuki na anaeleza zaidi masuala yaliyofikiwa.
China na Tanzania zitaweza kushirikiana zaidi kwenye maeneo kama ya biashara, kwenye maeneo ya uwekezaji, katika maeneo mengine ambayo yana maslahi kwa pande zote mbili.
Naam, tutazame mikataba ipi mipya ambayo imefikiwa na ikiwezekana utuainishie katika sekta zipi haswa
Itifaki na makubaliano yamesainiwa katika maeneo mbalimbali. Leo imesainiwa mikataba 15, imegusa maeneo ya biashara, kwa maana ya China imefungua soko lake kwa bidhaa za Tanzania. Parachichi kutoka Tanzania sasa zinaweza zikaingia China. Tumekuwa sasa nchi ya pili kuruhusiwa kuingiza parachichi katika soko la China. Lakini pia tumesaini makubaliano ya kufungua soko la mabondo ya samaki pamoja na bidhaa nyingine za uvuvi. Sasa wafanyabiashara wa Tanzania wataweza kuuza bidhaa zao katika soko la China.
bidhaa ambazo sasa zinaweza kuingia China baada ya kutiliana saini. Je, awali zilikuwa zinasafirishwa na kuingia China?
Hapo awali kama parachichi walikuwa haiwezekani kuingia katika soko la China kwa sababu tulikuwa hatuna makubaliano. Kwa upande wa mabondo ya samaki, kwa sababu haya mabondo yana demand kubwa na ni high value product hapa, Watanzania walikuwa wanauza kupitia Hong Kong na Vietnam, lakini sasa wataweza kuleta moja kwa moja.
Tunafahamu dhahiri kwamba China imekuwa ikizidai nchi nyingi za Kiafrika. Tunataka kufahamu ikiwa kuna unafuu wowote ambao China imeitoa kwa Tanzania kufuatia madeni, na tuna madeni kiasi gani ambayo China inatudai.
Kama wanakumbuka, katika mkutano wa 8 wa jukwaa la ushirikiano kati ya China na Afrika uliofanyika mwezi Novemba mwaka jana, China ilitoa ahadi ya kufuta madeni yasiyokuwa na riba ya nchi za Afrika ambayo yatafikia wakati wake wa kulipwa mwaka 2021. Kwa hiyo deni ambalo China imetangaza kulifuta ni miongoni mwa yale madeni ambayo hayana riba ambayo walikopesha Tanzania. Kwa hiyo na ni sehemu tu ya deni ambalo lilikuwa linadaiwa, na hii ni utekelezaji wa ahadi ambayo wameitoa kwa mataifa ya Afrika, na sasa tumesaini makubaliano hayo na nadhani tuna matarajio kwamba italeta unafuu.
Ni balozi wa Tanzania nchini China Mbelwa Kairuki akihitimisha mazungumzo nami.
Ubovu wa miundombinu ya barabara ni moja ya sababu za ukosefu wa usalama katika jimbo la Ituri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambalo liko miongoni mwa majimbo mawili yaliyoko chini ya uongozi wa jeshi. Wafanya biashara kutoka nchi za Kenya, Tanzania na majimbo mengine ya DRC wamelalamikia kuzuiliwa na waasi kulingana na ubovu wa miundombinu, sababu ambayo hupunguza kasi ya misafara na hivyo walio wengi hunyang'anywa bidhaa zao na hata kuuawa na waasi. Mbele Chimsoshi na anaarifu zaidi.
Hii ni ya kwanza kutoka Bunia, ya pili iko hapa mbele ku 4 km. Sasa ya kule njo mbovu kupita hii hapa.
Hapa ni katika barabara namba 4, ni moja ya barabara muhimu sana jimboni Ituri na DRC kwa ujumla, kwani inaunganisha majimbo nyingi ya mashariki mwa Kongo na nchi jirani kama Kenya, Uganda na Tanzania. Lakini sio rahisi kufanya biashara katika njia hii kulingana na ubovu wa barabara ambao unachochea pia ukosefu wa usalama.
Na hii ni shimu ya kwanza, huku mbele huko shimu zengine.
Waasi toka ugenini kama ADF na waasi wa ndani wanashambulia lori za wafanyabiashara kila mara, na pia baadhi ya raia wanaoishi kando kando ya barabara hii tayari kukimbia. Isa ni mfanyabiashara toka jimbo jirani la Kivu Kaskazini, aliwahi kushambuliwa na waasi katika barabara hii wakati lori ilizama ndani ya matope.
Njia watu wote washakimbia kutoka Mungamba mpaka Komanda, hakuna vile hata mtu mmoja. Na hali ya njia tu njo ile njia ni mashimu tivi. Mvula ikanyesha hapa tatu nafaa siku 4 siku 3.
Barabara hii ni ya kilomita 600 toka hapa Ituri hadi Kisangani, lakini ni safari ya wiki mbili mbadala ya siku moja. Dakan Ali Alisa ni mwendesha lori toka Kenya. Mbali na kuwa na hofu ya kushambuliwa na waasi, kuna shaka ya kupoteza bidhaa ya thamani kubwa ambayo alipaswa fikisha mjini Kisangani.
Hii ina vitu nyingi sana, ina pesa nyingi sana ambao mwenye hii mali yani hapo ameweka pesa zake zote. Hapo mnapoona hii gari iko karibu kuangukia.
Dakan Ali ametuma viongozi wa jimbo kutokarabati njia hiyo muhimu ijapo wanalipa ushuru.
Ndio barabara yani inategemea na watu nyingi sana kutoka boda mpaka Kisangani, mamilioni ya watu yani wanapoishi na barabara yuko hivi. Tunaomba serikali waangalie hali, maana tushalipa ushuru barabara tuna.
Eli Akilimali amedai kuungwa mkono na serikali ya jimbo ambayo imemwondolea ushuru kwa ajili ya kampuni yake yaliyojaribu kukarabati barabara hiyo. Amesema kwa kukarabati kilomita 1 ya barabara ni milioni 1 ya dola za Kimarekani, ijapo uwezo wake ni dogo sana. Ameomba mchango wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ili kuepusha raia wa eneo hilo dhidi shambulio ya waasi.
Tukiwa na mabarabara ambayo ni mazuri, askari zetu watafika rahisi kwa urahisi mahali ambapo raia wetu wamepata shida. Ingelikuwa vizuri kama wakuu viongozi wa nchi yetu labda na marafiki zetu wa nje wangeelewa, kulikoni kufikiri kuleta silaha na mambo mengine. Tungefikiria kwanza kutengeneza mabarabara ili tuwe na urahisi wa kufika katika vijiji vyetu.
Naam, taarifa yake Mbele Chimsoshi inatuelekeza viwanjani kwake Shadrack Mwansasu. Twende.
Asante sana Regina Mzianza. Tuanzie barani Afrika katika michuano ya vilabu bingwa kwa upande wa wanawake. Jana Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini ikapata ushindi mnono mabao 5-0 dhidi ya Wadi Degla, huku TP Mazembe ikichabangwa 2-0 na Bayelsa Queens ya Nigeria. Michuano hii itakuwa ikiendelea tena kesho Jumamosi kwa michezo miwili ambapo Determine wanacheza na wenyeji Morocco, huku Simba ama Simba Queens watakuwa wakipepetana dhidi ya Green Buffalo ya pale nchini Zambia. Kimataifa zaidi, mchezaji wa safu ya ulinzi wa klabu ya Barcelona Gerard Pique amesema kwamba anatarajia kustaafu kucheza soka baada ya mechi yake ya mwisho kwenye uwanja wa Nou Camp siku ya kesho Jumamosi. Mchezaji huyo miaka 35 ambaye alijiunga na Barcelona na baada ya kuwa ndani ya miaka 4 ndani ya Manchester United ametoa taarifa hiyo kupitia video iliyowekwa kwenye mitandao ya kijamii. Jumamosi basi itakuwa ikicheza na Armenia kwenye mchezo wa La Liga, ikiwa ndio mechi au mchezo wa mwisho kwa Pique. Na klabu ya Manchester City imelaani kitendo cha unyanyasaji au kitendo cha ubaguzi uliofanyika dhidi ya mfungaji wa mabao kwa timu hiyo Rico Lewis mwenye umri wa miaka 17 dhidi ya mashabiki wa klabu ya Sevilla City wakipata ushindi katika ligi ya mabingwa dhidi timu hiyo kwenye uwanja wa Etihad siku ya Jumatano. Na uongozi wa Manchester City umesema kwamba watu wawili wamekamatwa na jeshi la polisi inaendelea kufanya uchunguzi zaidi. Kwingineko, ligi kuu ya soka ya England inatarajia kuendelea tena weekend hii. Kuna michezo kadha wa kadha itakuwa ikiendelea kesho Jumamosi.
Idhaa ya Kiswahili ya BBC kupitia ulimwengu wa soka itakuwa ikikutangazia mchezo wa Manchester City dhidi ya Fulham na Jumapili ni mchezo wa Chelsea dhidi ya Arsenal kupitia redio washirika. Na kwingineko, mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ujerumani Timo Werner hatoweza kuweza kushiriki fainali za kombe la dunia pale nchini Qatar. Hii ni baada ya kupata jeraha la kifundo cha mguu ambao litamweka nje hadi msimu wa mwaka 2020. Kwa kuhitimisha tu kwenye tenisi, raia wa Serbia Novak Djokovic hatimaye amefanikiwa kutinga katika hatua ya robo fainali kwenye michuano ya Paris Master baada ya kupata ushindi wa 1-1 dhidi ya Karen Khachanov. Na hitimisha dondoo za kimichezo asubuhi ya leo. Shukran sana Regina Mziwanda.
Naam, shukran.